Fahadha alamal alkhabitha, haya matukio machafu unayaona kwamba TV inambadilisha mtu, redio inambadilisha mtu, yani huu utandawazi huwa hauji baghtatan, huwa bitadrij, ni kidogo kidogo, yani inakuja kidogo kidogo mpaka mtu anafikia anabadilika. Yara alfailosofi anna almutaarifa ala nafsi, kwamba mtu wa falsafa anamuona mtu ambaye mwenye kujitambua, mtu ambaye anajitambua. Unaona bana, huwa alladhi yataarafu aslahu, ni mtu ambaye anatambua yeye ni asili yake ni ipi, yeye ni nani, yani anajitambua mimi ni nani, wa ghayata hayatihi, na malengo ya maisha yake ni yapi, wanasema wanazuoni. Unaona bwana, sasa mtu mwenye akili la yaishu huwa fakat yaishu bimadha, fakat yaishu bilaqli. Yani mtu yeyote mwenye akili anatakiwa ujitambue, ni mtu ambaye anaishi kwa akili, la bitaklidi, aishi kwa kufatafata watu, kufatafata mkumbo. Kuna hii juzi kuna waheshimiwa wabunge wameapishwa ambao ni Waislamu, ni wabunge wa Kiislamu, ni dada zetu Waislamu, mama zetu Waislamu. Ile sasa kuishi bitaklidi, kufata mkumbo, anafikia hatua dada yako, dada yetu sisi wabunge hawa waheshimiwa, anachukua masahafu anaishika, anaapia aliyakuwa maenda hal hijab, hana hijabu, hajajistiri, yani anashika masahafu. Angalia mtu, yani ile bitadriji nilikwambia, yani ameathirika toka huko kindagate, ameathirika mpaka amekuja form 1 ile O level mpaka high level mpaka chuo kikuu ameathirika. Ameona sasa Qur'ani si kitu cha kawaida sana, kwa sababu leo watu wamefikia wanafanya nini? Wanaandika Qur'ani chini hapo, alafu wanachezea mziki, alafu watoto wanaona kule television, utandawazi huo, wanaona kule television, watoto wanaona kumbe Qur'ani si chochote si lolote. Inafikia anachukua masahafu, anapia na masahafu, maenda hal hijab, hana hijabu, hana hajajistiri. Sasa je, huyo mtu amechukua hajajistiri, unafikiriaje nini ile? Unafikiriaje nini ile udhu wake, tahara yake? Tahara yake je ipoje, ndugu zangu Waislamu?